Mambo vipi mwanazulia jekundu au red carpet? Natumai uko poa kabisa. Karibu tena kwenye stori moto moto za kuhusiana na movie, muziki, televisheni, spoti na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Kuletea haya basi, karibu ungane nami Sunday Shomari. Lakini tuanze na vidokezo kadhaa vya habari ambazo zimetamba kote ulimwenguni kwenye burudani wiki hii.
Peter Magubane, msanii na mpiga picha mashuhuri ambaye aliangazia mapambano ya Waafrika Kusini weusi kwa miongo kadhaa chini ya ubaguzi wa rangi, alizikwa Jumatano katika mazishi rasmi ya kiserikali. Rais Cyril Ramaphosa alitoa hotuba akimsifu mpiga picha huyo kwa mchango wake dhidi ya dhuluma katika mapambano ya ubaguzi wa rangi.
At a time when an unjust regime
Mwaka 1955 Magubane alipata maarufu kama mmoja wa wapiga picha weusi wachache walioangazia enzi za ukandamizaji. Moja ya picha zake za kihistoria iliyopigwa mwaka mmoja baadaye katika kitongoji cha matajiri katika jiji la Johannesburg ilimwonyesha msichana mzungu akiwa ameketi kwenye benchi lililokuwa na maandishi yaliyosomeka wazungu pekee, huku mfanyakazi mweusi akiwa ameketi nyuma yake akimchana nywele. Katika miaka 1960, huku kukiwa na ongezeko la harakati za kupinga ubaguzi wa rangi, aliangazia kukamatwa kwa Nelson Mandela na kupigwa marufuku kwa chama kinachotawala cha African National Congress ANC. Mwongo mmoja baadaye alikuwa akishinda tuzo za kimataifa kutokana na kuangazia kwake kuhusu uasi wa wanafunzi wa Soweto. Alinyanyaswa mara kwa mara, kushambuliwa, kukamatwa na kuanzia mwaka 1969 alifungwa kwa siku 586 akiwa peke yake kwenye chumba. Lakini Magubane aliendelea kupiga picha na katika miaka 1990 aliteuliwa kama mpiga picha rasmi wa Mandela aliachiliwa kutoka jela wakati huo. Magubane alizaliwa mwaka 1932 katika kitongoji cha Johannesburg cha Pageview. Magubane alikulia Sophiatown, wakati mmoja kulikuwa kitovu cha wasanii maarufu weusi ambacho hatimaye kiliharibiwa chini ya ubaguzi wa rangi. Alifariki dunia siku ya mwaka mpya, angetimiza umri wa miaka 92 ifikapo Januari 18. Bernice King, binti wa Martin Luther King Jr. na Coretta Scott King, alisema katika chapisho la mtandao wa kijamii siku Jumanne kwamba mama yake hakuwa msaidizi baada ya mwigizaji Jonathan Majors kutaja jina la mama yake wakati wakijadili msaada wa mpenzi wake wakati wa kesi yake ya hivi karibuni ya unyanyasaji wa kijinsia nyumbani. Alikuwa mtetezi wa amani kabla ya kukutana na baba yangu na alikuwa muhimu kwake kuzungumza dhidi ya vita vya Vietnam. Watetezi hao maarufu wa haki za kiraia, aliandika kwenye X, zamani mtandao ujulikanao kama Twitter. Tafadhali elewa, mama yangu alikuwa ni nguvu. King hakutaja moja kwa moja jina la Majors, lakini chapisho lake la mtandao wa kijamii lilitoka muda mfupi tu baada ya Majors kumtaja mpenzi wake wa sasa, mwigizaji Meagan Good, kama Coretta. Katika mahojiano hayo ilikuwa mara ya pili kwa Majors kutaja jina la Scott King wakati wa kesi yake ya unyanyasaji wa kijinsia nyumbani. Sauti ilichezwa mwigizaji huyo wa Harder They Fall akimwambia mpenzi wake wa zamani Grace Jabbari kuigiza zaidi kama Coretta Scott King au aliyekuwa mke wa rais wa zamani Michelle Obama. Majors, nyota anayeinukia wa Hollywood, alipatikana na hatia na mahakama ya New York mwezi Disemba kwa tuhuma za kumshambulia mpenzi wake wa zamani nyuma ya gari. Mwigizaji huyo mwenye umri wa miaka 34 aliachishwa kazi na kampuni ya Marvel iliyomilikiwa na Walt Disney kutoka katika miradi ya siku zijazo. Majors aliigiza kama mhalifu anayejulikana kama Kang the Conqueror katika filamu ya mwaka huu ya Ant-Man na alipangiwa kuchukua nafasi ya mwigizaji mwandamizi mwaka 2026 katika filamu mpya ya Avengers The Kang Dynasty. Nyota huyo wa Creed 3 atafikishwa mahakamani Februari 6 kwa ajili ya kuhukumiwa. Mwimbaji wa Kiirish Sinead O'Connor ambaye alikutwa hajitambui katika eneo moja huko London Julai mwaka jana, sasa imefahamika kwamba alifariki dunia kwa sababu za kawaida, daktari alisema hivi karibuni. O'Connor anayejulikana kwa sauti yake ya kusisimua na mtu mwenye kutoa maoni yake wazi wazi, pamoja na wimbo wake bora zaidi wa mwaka 1990 uitao Nothing Compares to You, alitangazwa kuwa amefariki dunia katika eneo la tukio.
Polisi walisema kifo chake akiwa na umri wa miaka 56 hakikuwa kinashukiwa kwa jambo lolote baya. Hata hivyo, wakati huo daktari alisema uchunguzi wa maiti utafanywa kabla ya uamuzi kufanywa kuhusu uchunguzi huo.
Na tuanze na habari za filamu. Tamthilia ya historia ya Oppenheimer na tamthilia ya Succession zilitawala tuzo za Golden Globes siku ya Jumapili, huku Hollywood ikifanya sherehe hizo kuwa kubwa zaidi tangu mizozo ya ajira ilipofunga biashara nyingi za maonyesho mwaka jana. Tuzo za Golden Globes zilifanyika mwishoni mwa juma kwa staili ya kipekee siku ya Jumapili, na pia iliadhimisha tamasha kubwa sana la burudani tangu miezi 6 ya mgomo wa wasanii na waandishi wa Hollywood ambao ulisimamisha sekta hiyo kwa mwaka jana.
We're in a race against the Nazis.
Filamu mpya Oppenheimer ilishinda kwa kiasi kikubwa katika upande wa filamu, ikitwaa tuzo kuu ya uigizaji na nyingine 4, ikiwa pamoja na tuzo ya uigizaji bora kwa Cillian Murphy na nyingine ya mwongozaji bora Christopher Nolan, ya kwanza ya Globes. Wakati huo huo, filamu Poor Things iliyoigizwa na Emma Stone ilishinda filamu iliyotamba ya Barbie kwa filamu bora ya muziki au vichekesho. Stone pia alitajwa kuwa mwigizaji bora wa kike katika muziki au vichekesho kwa uigizaji wake wa Bella Baxter, ambaye anaanza safari kubwa ya kujitambua na kujikomboa. Kwa upande wa televisheni, tamthilia ya Succession na tamthilia ya The Bear na Beef zilifanya vyema sana. Succession inaonyesha mzozo wa madaraka kati ya watu wa familia ya Roy tajiri na kufanyiana ubaya. Kwa msimu wake wa 4 na wa mwisho, show hii ya HBO ilivunja rekodi ya uteuzi wa tuzo nyingi za Golden Globe za TV na kutoa ushindi bora wa tamthilia pamoja na 3 kwa uigizaji. Jeremy Allen White alipokea tuzo yake ya pili ya Golden Globes kwa jukumu lake kama mpishi mkuu Carmy katika The Bear. Tamthilia ya vichekesho ya Netflix Beef ilishinda mfululizo bora wa vipindi vya televisheni na inaongoza Ali Wong na Steven Yeun kuleta nyumbani mwigizaji bora wa kike na wa kiume kwenye kitengo hicho. Ilikuwa ni ushindi wa kwanza wa Globe kwa waigizaji wote wawili na sifa kwa filamu iliyoongozwa na wa Asia. Jumapili ilikuwa tukio la kwanza la Globes chini ya taasisi mpya baada ya kashfa ya maadili na utofauti kusababisha sherehe za mwaka 2022 kutupiliwa mbali na mageuzi yakafanywa kwenye muundo wake wa upigaji kura. Kama sehemu ya juhudi mpya, ushindi wa Jumapili waliamuliwa na watu wa rangi tofauti, takriban wanahabari 300 wa burudani kutoka nchi 75 duniani kote. Na katika masuala ya maakuli, historia ya vyakula vya watu weusi inatokana na ubunifu na ustadi wa watu waliokuwa watumwa ambao walibadilisha mabaki kuwa milo yenye ladha nzuri. Milo hii ina sifa ya kupikwa pole pole, iliyo laini na uwiano kamili wa viungo. Mwandishi wetu Jenia Dulot anatuonyesha jinsi mgahawa mmoja huko Los Angeles, California unavyotengeneza vyakula hivi vya kitamaduni kwa vya afya nzuri kabisa. Hebu tupate vitu.
Historia ya upishi ya watu weusi kimsingi ni kutokana na chakula kilichokuwa kinapikwa wakati wa utumwa, ambacho sehemu kubwa ni uporo ambao watu wengine hawakula.
The history of Black cuisine essentially is slavery, scraps, essentially, things that people did not want to eat. We found and made them and we brought them to life.
Tuliweza kutengeneza na kukifanya kwa chakula kizuri kinapikwa polepole.
Things are going to be cooked slow, they're going to be cooked long, they're going to be cooked till they're tender, they're going to be seasoned to perfection, they're going to be spicy, they're going to be sweet, they're going to be texturally pleasing, that has nostalgia.
Kinapikwa kwa muda mrefu hadi kuwa laini na kuiva vizuri kwa kuwekwa viungo. Kinakuwa chakula kitamu na kufurahisha. Unapokila chakula hicho unakumbuka enzi za zamani ulipokuwa nyumbani.
When you eat it, reminds you of home immediately. These are the things that shape our food.
Familia yetu tulikuwa tukila nyama ya bacon, sausage na bata mzinga. Mayai na uji itakuwa aina ya sehemu ya kupendeza ya kiamsha kinywa ambayo itakufanya ushibe kwa saa kadhaa.
Hii ni jibini yetu ya Mac Daddy ambayo hii ndiyo kama makaroni na cheese ambayo ni chakula cha jadi cha kusini, inachukuliwa kuwa chakula cha asili maarufu kama soul food.
Bado ninakula chakula cha asili. Vipi nitakosa mac and cheese, viazi vikuu, maharagwe ya kijani na sukuma wiki? Ya, ndiyo, lakini nililelewa kwa chakula hiki cha asili. Nililelewa kwa chakula hiki cha asili kizuri.
Welcome, welcome.
Imekuwa safari ngumu katika kuelimisha pamoja na kujielimisha mwenyewe kuhusu chakula, lakini basi kuelimisha wengine kutoka kwenye jamii kama vitongoji nilimokulia, nikitoka kusini kati, kuelewa kwamba kuna shinikizo la damu, kisukari na kuna mambo ya kawaida unaweza kufanya ili kula chakula chenye afya.
It's been a hard journey in educating, as well as educating myself about food, but then educating others from communities like my neighborhoods that I grew up in, being from South Central, understanding that you have high blood pressure, diabetes, and there are simple things that you can do to eat healthy, but it's not, it's hard for change because it's a mental thing.
Lakini sivyo, ni vigumu kubadili tabia kwa sababu ni jambo lililoko akilini, ni jambo la kiakili zaidi kuliko chochote.
It's more mental than anything.
In the midst of survival,
Katika kupambana na maisha, tumetengeneza vyakula hivi vya kupendeza, lakini pia tumekosa kwa namna fulani kupata virutubisho vinavyofaa na tunavyohitaji. Hapa ndio ninahisi ninachukua nafasi ya kuwa mpishi. Tulichukulia mtazamo tofauti, ni kwamba chakula chetu cha asili hakina shida ukilinganisha na kuku wa kukanga au kaliflawa iliyokangwa. Kitu rahisi kama hicho kinaweza kumfanya mtu afikirie, lo, labda simhitaji huyu kuku, labda sihitaji mafuta kutoka kwenye kuku, labda kwa kweli naweza kukanga mboga. Katika mitaa ambayo unapata migahawa yetu ni mahala kuna ukosefu wa chakula chenye lishe.
in the neighborhoods that we put our restaurants, they're food deserts. So you can't find a salad for miles.
Kwa hivyo huwezi kupata saladi hadi usafiri maili nyingi kutoka hapo.
But when you put our restaurant here and you can get a salad here in the middle of a less fortunate neighborhood.
Lakini basi ukiwa na mgahawa wetu hapa unaweza kupata saladi hapa katikati ya mtaa wa watu wasiojiweza.
So it's really, the mission is to create a food oasis for people to actually come and enjoy food that tastes like home, but not necessarily something that is hurting them in the long run, something that can have them feeling uplifted, vibrant.
Kwa hivyo ni kweli dhamira ni kuunda chemichemi ya chakula ili watu waje na kufurahia chakula chenye ladha kama nyumbani, lakini si lazima kitu ambacho kitawaumiza baada ya muda mrefu, kitu ambacho kinaweza kuwafanya wajisikie wametiliwa maanani, kuchangamka wakati wa kutembea nje ya nyumba, kinyume na uchovu au mahala pasipovutia.
Na kwingineko, katika kituo cha Air cha Cotonou nchini Benin, Kouokam Kamchueng, mkufunzi wa mpira wa magongo mwenye umri wa miaka 42, ameamsha ari ya mchezo huo miongoni mwa vijana wa jiji hilo kwa lengo la kutengeneza njia na kuandaa mabingwa wa dunia wa baadaye. Tupate vitu zaidi.
Mpira wa magongo unainukia pamoja na watoto wa Cotonou huko Benin. Mkufunzi Kouokam Kamcheng aliutambulisha mchezo huo kwa vijana wa jiji hilo. Katika kipindi cha mwaka mmoja pekee, juhudi zake zimekuza klabu mahiri yenye takriban wachezaji 100 wenye shauku.
Ça fait maintenant approximativement un an.
Nilipokuja mara ya kwanza walinipeleka kwenye ofisi ya Bwana Kouokam na wakaniuliza ikiwa najua jinsi ya kucheza na viatu vya kuteleza. Nikasema hapana, lakini ghafla siku ambayo walinipa viatu hivyo skates, nilianza kwa kuteleza, kuanguka na kuanguka tena, na kisha wiki 2 baadaye niliweza.
Wachezaji kadhaa vijana wamepata fursa za kupata ushauri nje ya nchi na hivyo basi kufungua milango kwa ligi za Ulaya.
Naam, na kufikia hapo mwanazulia jekundu wa red carpet ndio tunakamilisha zulia letu kwa siku ya leo. Usikose kujiunga nami kwa habari zingine moto moto. Please tembelea mtandao wetu wa voaswahili.com, YouTube, Facebook na Instagram. Usahau pia kushare, kulike na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, langu jina Sunday Shomari, kwa heri kwa sasa.